Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washamu.
Tumeingia 2023. Nimekata keki leo, ishara kwamba 2022 imeisha. Today is my birthday, leo ni birthday yangu, lakini kwa neema ya Mungu nimetangaza mwaka wa habari njema. Na sio tu mwaka wa habari njema, bali ni mwaka wa kishindo cha Washami, kishindo cha wakoma.
Amen.
Mimi sijui wewe ni mkoma kwenye eneo gani, nadhani ni mkoma kwenye ndoa yako. But kuna good news, your husband who has run away will come back. Hiyo njaa ya ndoa yako imeisha. Njaa ya kazi yako imeisha.
Amina.
Kama ulikuwa na njaa, mshukuru Mungu unapata ajira.
Amen.
Wale ambao walikuwa na ajira, happy baby, happy birthday.
Kwenu.
Happy New Year to you.
Amen.
Good news for you.
Amen. Habari njema kwenu.
Good news for you.
Habari njema kwenu.
Good news for you.
Habari njema kwenu.
Kuna mshami ambaye amekimbia. Kuna mshami ambaye amekimbia. There is a Syrian who has run away.
Kuna mshami ambaye amekimbia.
There is a Syrian who has run away.
Kuna mshami ambaye amekimbia.
For you to get a job.
Ili wewe upate kazi.
For you to get a job.
Wewe kupata kazi.
You receive a call. You receive a call that the Syrian has run away.
Utasikia simu. Utapokea simu kwamba Washami wamekimbia.
Has run away in that office, in that company, and you'll be employed.
Wamekimbia katika ofisi hiyo, katika kampuni hiyo, na utaajiriwa.
You'll be employed. You'll be employed.
Utaajiriwa. Utaajiriwa katika.
Receive a miracle job.
Pokea kazi ya muujiza.
Receive miracle salary.
Pokea tarehe mshahara mpya.
Receive miracle salary.
Pokea mshahara mpya.
Receive miracle salary.
Pokea mshahara wa miujiza.
I see governments.
Naona serikali mbalimbali.
I see governments increasing salaries.
Naona serikali mbalimbali ikiongeza mishahara.
I see governments increasing salaries.
Naona serikali ikiongeza mishahara.
I see governments.
Naona serikali mbalimbali.
Today, I was born as a prophet to decree salary increase, to decree miracle jobs, miracle salaries, miracle money.
Leo nilizaliwa leo mimi kama nabii kutamka kwamba muongezeko wa mishahara, kutangaza kazi za miujiza, mishahara ya miujiza, mika pokea mishahara ya miujiza, pokea kazi za miujiza, kazi zako katika jina la Yesu.
Receive miracle salary, receive miracle job, receive the name of Jesus.
Pokea mishahara ya miujiza na kazi za miujiza katika jina la Yesu.
Kama utakuwa, as I'm eating this cake, as I'm eating this cake, on your behalf, on your behalf, on your behalf, who you are watching me now.
Ninapokula keki hii sasa, ninapokula hii keki sasa, kwa niaba yako, kwa niaba yenu wote, kwa niaba yenu wote, wewe unayenitazama sasa, hii keki inamaanisha ni kazi yako.
This cake, it means your job. As I'm eating, take your own cake there.
Unapokula sasa, chukua keki yako nyumbani kwako ya aina yoyote.
Take your own biscuits there.
Chukua biskuti zako au ugali.
And as you are eating, you are eating a job.
Unapokula sasa, unakula kazi yako.
You are eating money.
Amina. Unakula hela yako.
You are eating anointing.
Unapokea upako.
Receive.
Pokea katika jina la Yesu. Amina. Pokea viwanda, pokea biashara, pokea mashamba, pokea mafanikio, pokea ushindi, pokea watoto.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washamu.